Ni Jumatano, Juni 16, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema kutawala kupitia Kristo. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Nalo linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Tumepokea wingi wa neema na kipawa cha haki. Sasa tunatawala ndani na kwa Yesu Kristo. Tunatawala kupitia Kristo tukiwa juu ya ulimwengu na mifumo yake yote, hali na juu ya shetani na jamii yake yote ya mapepo. Biblia inasema chochote unachofanya kwa neno au kwa tendo, fanya yote katika jina la Yesu. Rejea Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Jina lake ni kuu na li juu ya majina yote mbinguni, duniani na hata kuzimu. Jina la Yesu linabeba na kuamuru heshima kuu kuliko zote. Alituambia tunaweza kutoa mapepo kwa jina lake. Hakikisha unafanya hivyo. Haleluya. Nakumbuka kitu kilichotokea wakati nikiwa mwanafunzi miaka mingi iliyopita. Kulikuwa na chuo kikuu kimoja ambacho kilikuwa kinataabishwa na wanga na waabudu mashetani. Nikawakusanya marafiki zangu kadhaa, kisha tukaenda mahali ambako jiwe la msingi la shule hiyo lilikuwepo. Tulipofika pale, tuliweka mikono yetu juu ya lile jiwe la msingi. Kisha tukatamka, katika jina la Yesu Kristo, ninyi mapepo ya giza ambayo mmekuwa mkiwasumbua na kudhibiti shule hii, kuwatawala wanafunzi, katika jina la Yesu Kristo, ninyi mapepo ya giza ambayo mmekuwa mkitawala na kudhibiti shule hii, kuwatawala wanafunzi wanaohusika na ibada za kuzimu na mapepo hapa, tunavunja mamlaka zenu na ushawishi wenu, mhame sasa katika jina la Yesu. Wajua nini kilichotokea? Katika mabweni yale yale tukaanzisha ushirika au fellowship ambayo baadaye ilikuja kuwa kubwa zaidi katika eneo hilo mpaka leo. Bila shaka hatuna haja tena ya kwenda kwenye jiwe la msingi. Kutokea kokote uliko, unaweza kuamuru mapepo kokote katika jina la Yesu na kuyaondoa kwa mamlaka. Ukristo ni kuishi katika jina la Yesu. Biblia inasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Rejea Waefeso 6 mstari wa 10. Hiyo ina maana ya kutumia vyema nafasi ya uweza wake, chukua nafasi ya nguvu zake, uweza wake ukisimama katika jina lake na kufanya kazi chini ya udhamini wake. Huwezi kuwa na jina hilo alafu ukawa huna msaada kamwe. Litumie leo na siku zote na ishi kwa ushindi zaidi na zaidi. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Katika jina la Yesu, ninaishi maisha ya ushindi katika ulimwengu huu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata sasa navunja ushawishi wa shetani juu ya mataifa, juu ya watu, juu ya viongozi, juu ya vijana wadogo kote duniani. Kristo anatawala katika mataifa. Haki yake inaijaza dunia na inaifunika mioyo ya watu, kwa kuwa nafsi zote ni za kwake. Neema ya Mungu inafanya kazi duniani leo kwa umati wa watu wengi usiohesabika kuupokea wokovu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Neno linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11, neno linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Na pia katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17, tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.